Mnyama.
Mambo vipi mtaalamu?
Kwanza tunashukuru Mungu sana. Tunashukuru Mungu sana, na kwa niaba ya Simba na mashabiki nzima tuwape pole sana watu wa mikoani, watu wa nje ya nchi ambao jana walikuwa busy kuangalia kabumbu bora ambayo Simba wameipiga, na kufungwa ni jambo la kawaida, lakini kwa upande wa Simba tumeumia sana sana.
Kwa nini mmeumia? Mjalizishwa na matokeo ambayo yalipatikana jana?
Mwalimu alifaulu na uwanjani tulifaulu, ila VAR imetunyonga. Kwa hiyo VAR so fair, haikuwa fair.
Kwa hiyo hujalizishwa nayo?
Kama goli ni offside na VAR ipo, timu inaomba uangalie VAR, wanakuambia wenyewe hawawezi kwenda kuangalia. Alafu Super Sport makao makuu yao ni pale South, lile goli muda ule hakurudisha marudio, sio kawaida. Muda ule goli hakurudisha muda ule. Kwa hiyo ni hujuma na tumehujumiwa vibaya mno sana, lakini tuwaambie tu kwamba sisi ni wapambanaji, hatujachoka, tutawabeba tena. Mwakani inshallah Allah akijalia ushindi upo na tutafika juu zaidi na kuchukua kombe.
Ndio, mlisema nguvu zenu mmeziwekeza katika mchezo wa kimataifa. Sasa mmerejea katika ligi na mchezo wa mbele yenu unaofuata ni dhidi ya mtani wenu Young Africans ambao mnacheza nao Aprili 30. Vipi? Una nini cha kusema?
Kama sheria inavyosema hakuna Masai mweupe duniani, hakuna. Yaani hakuna Masai mweupe, hakuna. Kwa hiyo tarehe 30 lazima wafe. Lazima wafe. Yaani kama ninavyosema tu, hakuna Masai mweupe.
Una maana gani hapo?
Hakuna Masai mweupe. Nadhani ushajua. Habari leo unaijua, watu waliovaa Kimasai, hakuna Masai mweupe. Amejichanganya. Kajichanganya. Na ni za kichwa tu. Za kichwa. Kwa hiyo tarehe 30 tarehe ni ile ile, saa ni ile ile, kifo ni pale pale. Hasira zote za South zinaishia kwao. Na sisi kufika hapa ni kwa ajili ya kuangalia ulinzi. Tunaangalia ulinzi ya watu wetu.
Ulinzi wa
Sababu wale jamaa wachawi sana. Tunakuja hapa kuangalia ulinzi, wanapita vipi wachezaji wetu, wanashukia wapi, nani anawapokea, na tumefika hapa.
Ndio. Manara alikuwa na press leo na amesema katika timu ambayo ameifunga mara nyingi zaidi ni Simba. Yaani ukichanganya timu zote ambazo zinashiriki labda ligi kuu za Afrika ndio idadi ya magoli ambayo amewafunga zaidi.
Hakuna Masai mweupe. Kwa hiyo sidhani kama alikuwa anaongea ni nani. Hakuna Masai mweupe. Sababu leo nasikia ameongea Masai. Sasa hakuna Masai mweupe. Hakuna duniani. Nchi yetu hii sisi ni Waafrika, ngozi nyeusi kina Abdul Swedi. Hakuna Masai mweupe. Kwa hiyo ameingia cha kike, yeye aongee nini, aongee nini, sisi no doubt lazima afungwe tu, atake asitake. Simba ina kikosi kipana sana. Ukizungumzia Sakho, Banda, Mugalu, Agere, ukizungumzia mtu mmoja anaitwa bana, huyu mtu simtaje bana. Mzee Kukera simtaje bana. Morrison. Chama. Kwa hiyo ndugu yangu bana, Simba hii bana, ukija katikati hapa Kanuti, huyu jamani ni mrefu, akikushindwa huu mguu wake wanautupa pembeni. Sasa mechi ya jana aliambiwa acheze sana kwa nidhamu, sababu kadi nyingi sana zimemwandama. Kwa hiyo akaambiwa atulie, acheze kwa nidhamu sana. Kwa hiyo kama sisi watu wa Simba tuna furaha kubwa sana. Na kiukweli nikwambie ndugu yangu, utopolo nyuma ni weupe. Tutawafunga, kuna hakuna asipungui goli 3. Tutawafunga tu. Swala la wenyewe wanaongoza ligi, sijui wako juu, sisi halitusumbui. Sababu sisi tunawafunga watu wakubwa wakubwa duniani, sio hawa. Sio hawa wadogo wadogo. Ndio maana nikakwambia tu, akiza kuambiwa changana zako. Hakuna Masai mweupe.